Ishu nzima ya Albert Ojwang ambaye pia inaendelea tu kutrend pale katika social media, ambayo pia inaendelea tu kuzua gumzo sana pale katika mitandao za kijamii, watu wakiongelelea sana na vitu vingi tu vikiendelea kutokea, ikiwemo tu CCTV kuendelea kuwa released, vitu ambavyo pia viliweza kufanyika tu kabla na baada tu ya kifo cha Albert Ojwang ambaye pia sasa hivi imemfanya tu pia tu Langat ambaye pia ni deputy IG kuweza ku step aside na kusema kwamba ameacha kazi kidogo kwa muda, awache kwanza uchunguzi uendelee kufanyika, alafu mwisho wa siku tu ataweza kurudi. Lakini kuna issue ambayo pia imetokea pale katika mitandao za kijamii baada tu ya mtu mmoja kuweza kujitokeza ama mwanadada mmoja kujitokeza kusema tu ya kwamba alikuwa tu baby mama wa kwake, kitu ambacho pia kimeweza kuzua reaction nyingi pale katika social media kabisa, kwa sababu tuliweza kuona tu hivi majuzi mke pamoja na wazazi wa Albert Ojwang wakiwa pamoja, lakini huyo mwingine kuweza kujitokea kuweza kusema kwamba pia alikuwa tu na mtoto wake, ni kitu ambacho pia kinaendelea kuchanganya watu pale katika mitandao za kijamii, akisema pia yeye akuwe accommodated kwa vitu ambavyo pia vitaweza kutolewa kuhusiana tu na issue nzima ambayo pia inaendelea, kwa sababu sasa hivi watu wengi tu zaidi wanamsupport sana babake Albert Ojwang na vitu mbalimbali kutokana tu na kitu ambacho pia kiliweza kuta mtoto wake, na ndio maana tu ameamua kuweza kujitokeza sasa hivi kuweza kujaribu kuweza kutetea haki yake kulingana tu na yeye statement ambayo pia imeweza tu kuweka pale katika mitandao ya kijamii ama katika mtandao wa Twitter na blogger mmoja, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wameendelea kuzua reaction nyingi pale katika social media wakisema tu ya kwamba wanamjua mke mmoja ambaye pia aliweza tu kuwa introduced na wazazi wa Albert Ojwang, ambaye pia wakati ambao pia Albert Ojwang alikuwa anachukuliwa nyumbani kwao hiyo siku mke wake alikuwa, lakini huyu wa kando ambaye pia ameweza kujitokeza ni kitu ambacho pia kimeweza kushtua watu wengi zaidi, kwa sababu si mara ya kwanza kuweza kuona vitu kama hivi vikihappen wakati ambao pia mtu anafariki. Ni vitu ambavyo pia ni sometimes vinatokea, sometimes tu watu wanajitokeza baada, na watu wengi tu wanajiuliza mbona hakuweza kujitokeza kabla, anangojea wakati ambao pia kitu imeweza kufanyika anajitokeza. Ni kitu ambacho pia wanafollow tu pale katika social media kuweza kujua kama ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu kama ni ukweli basi lazima tu pia vitu kama vile DNA lazima viweze kufanywa ili kuweza kujua ukweli kuhusiana na hiyo issue nzima ambayo pia ameweza kutoa madai tu pale katika social media. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni.
Baby wa baby.
Make sure umesubscribe kwenye
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.